Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi al-aziz al-mannan al-karim al-ihsan ar-rahim ar-rahman alladhi 'allama al-Quran khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan. Wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil-anam sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi al-bararati al-kiram. Amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. In uridu illa al-islaha mastata't wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa yaqulu aidan wa ta'awanu 'ala al-birri wat-taqwa wa la ta'awanu 'ala al-ithmi wal-'udwani. Wa yaqulu aidan wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kurudisha shukrani tena kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kukutana tena ndani ya buka la kheri kama hili kwa msukumo wa imani, kwani si rahisi. Wangapi saumu zimewashika wameketi majumbani. Wewe ni msukumo wako wa imani, umemaliza darasa la kwanza, sasa darasa la pili, bado msukumo wa imani wakwambia endelea kusikia. Yote ni taufiki ya Mola, hatuna budi kumshukuru. Kama Sayyid alivyosema, ayyaman ma'dudat, haya ni masiku ya kuhesabika. Tena twasikitika, kumi la kwanza la rahma lishaenda, hatujui almaqbulu minna fanuhanni walmatrudu minna fanuazzi, nani zishakubaliwa ibada zake kumi la kwanza, tukupatie congratulations, tukupatie mikono. Nani zimekataliwa, tukupatie taazia, urekebishe. Twamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa husni dhani zetu na imani zetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalia amali zote tulizozifanya katika kumi la kwanza. Tukiendelea na masala ya elimu ya kimaadili vile vile na malezi ya kijamii, ikiwa tulifika katika kipengele cha wataawanu ala albirri wattaqwa, tukaibadilisha kwa madhhab ya ulimwengu unavyokwenda kwa masala ya vijana, tukaelezana nafasi na daraja na digrii ya kijana katika Uislamu. Vile vile tukamfungamanisha kijana na kazi, kuwa kazi yangu ni fahari yangu, sioni aibu na kazi yoyote ninayoifanya. Leo tumefika almihwaru thalith, tuko katika focus ya tatu yenye kusema amthilatun min waqi'ina alhadir. Tunataka tutoe mifano ya kazi na harakati za vijana katika hali halisia ya maisha tunayoishi. Sijakusudia isipokuwa ni kurekebisha kwa kadiri ya uwezo, na Mola Subhanahu wa Ta'ala ashatupatia ruhusa kitambo ya kupigana mifano, wa tilkal amthalu, na hayo mifano nadhribuha linnasi, towapigia watu, la'allahum yatafakkarun. Wewe kama mwanadamu uweze kufikiria, wapata fundisho gani kwa mfano wa fulani, wapata fundisho gani kwa mfano wa fulani. Nikinasibisha hili kazi na quality za mfanyikazi kabla sijatoa mifano. Katika sifa Sayyida Khadija alizompenda nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuwa Mtume ni al-amin, Mtume ni mwaminifu. Si aibu kama alivyosema mwanamke kumtaka mwanamume. Hata nyi wazee mlioko hapa msitubanie nyota. Binti yako akikwambia nampenda fulani ana dini, sema ukosefu adabu. Si maneno ukosefu adabu. Ukosefu adabu yeye kuchat na yeye usiku na kesa chafu. Hizo ndio maneno ya ukosefu wa adabu. Lakini kama muona mtu katika jamii amepiga darubini kwa ana akhlaki, ana tabia, ana dini, wamtaka, fanya hivyo mkamwozeshe. Na hii imetumika sana katika Qur'an. Mfano tulitoa nyuma katika kisa cha Nabii Allah Shuaib, ya abati istajiruhu inna khaira man istajarta alqawiyul amin. Mmoja katika wale wasichana wake wawili wenyewe tunasema alimaini flag.
Wa Nabii Musa baada ya kuwatetea kutoa lile jiwe kwenye kisima na kupambana na hali mbalimbali, alimpenda Nabii Musa, ndo akamwambia babangu, basi mwajiri, kwa sababu huyu ni mfanyikazi, ni mwaminifu, tena ana nguvu. Yule baba akatambua hapa hakuna kazi, wewe umempenda tu. Ndo akamwambia Nabii Musa, mimi nitaka nikuajiri, kisha malipo yako atakuwa nini? Nikuozeshe binti yangu. Kwa hivyo hizi ni falsafa ziko, na katika kufanya kazi lazima kuwe na msukumo wa alquwa, lazima uwe na nguvu, ni marhala ya ujana. Vile vile lazima kuwe na al-amana, kuwe na masala ya uaminifu. Vijana wenzangu, ni nini maana ya falsafa ya kazi? Kazi asili yake ni mpaka kupatikane kuharibika ndio kufanywe kazi. Asili ya kazi mpaka kutoke problem pahali fulani ndio ile solution yake iwe kazi. Kwa mifano mingi tutakayoipigia mpaka hii falsafa ikubalike katika akili yetu. Moja katika quote ambazo kwamba nimeziona katika mitandao yasema, jamming inayomuudhi dereva barabarani ndiyo inayomletea muuza maji riziki. Jamming inayomuudhi dereva barabarani ndiyo yamletea muuza maji riziki. Leo furaha ya madaktari ni kugonjeka kwa watu. Wewe upatikane na ukimwi, upatikane na kansa, upate ajali, uvunjike mguu, ndo furaha ya madaktari, ndio kazi yao yatoka hapo. Leo kuharibika kwa mifereji ndio maplamba wapata riziki yao. Ingawa kanuni hii ya khalifu waharibifu wa mwanadamu isiwe ni furaha yako, lakini ndio falsafa ya kazi katika jamii. Mwisho hata kufa kwa watu patoka kazi. Mtangazaji yualipwa, muoshaji yualipwa, sanda zanunuliwa, makaburi wanaofukua pia walipwa. Mwisho, ingawa haiko katika dini, mpaka wale waliofiwa upika na chakula wakawapatia, riziki zatoka hazitoki. Kwa hivyo falsafa ya kazi mpaka kupatikane shida kidogo, ndio ile suluhisho litakalotoka itakuwa ni kazi, wapata riziki ndani yake. Nikiingia direct katika mifano ya kazi, kwa sababu leo na wakati nataka nitunge kidogo, tukate mapema kwa dhurufu mbalimbali. Mifano ya kazi katika jamii, kuna mashari'u saghira, kuna project ndogo ndogo mtu aweza kuzianzisha akajiajiri yeye mwenyewe kama kijana, kwa mifano mbalimbali. Na hizi project katika jamii lazima zizingatiwe vitu ambavyo kwamba ni essential, ni muhimu, wafanya kazi kila siku. Mfano wauza duka ni chakula, chakula ni kila siku katika maisha ya mwanadamu. Mfano wauza nguo ni msimu mpaka msimu, lakini ni kitu essential. Na hakuna biashara kubwa katika huu ulimwengu wetu kama biashara ya elimu, ima ufungue madrasa ama ufungue skuli. Hii ni project ndogo. Waweza kufanya kazi katika hoteli. Hoteli asubuhi watu waingia wale, wapata riziki yako. Mchana wasafiri hakujapikwa, waingia wale. Jioni kuna wazee wa chai, usiku vile vile kuna watu watapita. Hii ni project ndogo yaweza kufikiriwa katika jamii ikaanzishwa kwa harakati mbalimbali. Ama mtu aweza kuanzisha aka-advertise biashara yake anayoifanya abra internet, waweza kutumia internet. Walillahi alhamd, tena hasatan katika msimu wa Ramadhani utaona group mbalimbali zafunguliwa, pengine mtu yauza kanzu, mtu auza makubali, mtu auza body spray, mtu auza nguo za Eid. Zote hizi ni riski za halali. Kuna utashtukizia kwa skoli mara uona you are added kwa group fulani, ni mtu atafuta riziki yake ya halali. Hasatan wanawake watupiga hatua ya mbali katika masala kama haya. Nikitolea mfano kule Shela kuna mwanamke maarufu aitwa Dida Ma Business. Huyu ana group yake special, watu wamtumia tu asset zao wanaotaka kuuza, yeye wasukuma kwa magrupu, atafuta riziki yake ya halali. Na haya masala yameenea katika jamii, twayaona. Ama mtu aweza kufungua workshop, warasatun saghira, na hii workshop ndogo watu wadhihiri sana katika akili yao ni masala ya useremala, lakini workshop ni nyingi. Mwisho nikitolea mfano hata Maweni, sijui kama tunajua Maweni, lakini watu wa Maweni wajua pale Maweni Irani kuna mtu amefungua workshop yake, ni mtu wa graphics aitwa Shapes.
Kama mshaenda pale watu wa kuamiliana na yeye, wampelekea gari lako kufanyia brandi, tuktuk yako kuna brandi, ni motorbike yako kuna brandi, ni baiskeli yako, ni t-shirt, ni vikombe, ni cap, zote ni riski za halali. Tena badala ana workshop yake, mwisho akatukua vijana pale pale Maweni akaviajiri. Hii ni warasatun saghira. Sisi tunataka itikala na bitwala, sisi tunataka kutegemeana, tunataka tukae tu bila kazi, kama tulivyotangulizana. Leo utakula kwa mjomba, kesho kuta utakula kwa ami, mamako akusukumie kitu kidogo, huyu mamako yukuozesha. Twaharibu mujtamaa, lazima tutaharak kwa harakati mbalimbali, na hizi twazidharau, twaona ni ndogo ndogo, lakini baada ya masiku fulani huwa sawa kubwa. Mifano mingine ya kikazi, waweza kujifundisha mihanan basitatan, kazi za mkono rahisi. Kazi ya mkono siku zote wenyewe Waswahili wasema haikutupi. Kwa mifano mbalimbali, kuna ushonaji, kuna kushona kofia, kuna hina, kuna kupika. Zote hizi ni kazi za mikono. Labda tukitolea mfano wa kazi ya mkono mbalimbali, kuna watu ni kaharabai, ni maelectrician, wafanya kazi za stima. Kuna pahali wataka kutiliwa switch yako akuja ya kufiksia. Kuna pahali kumeharibika, hasatan siku za joto, hulali shehe, wampigia simu wamtafuta alipo. Tena hizi kazi za mkono zina sharafu, hawatumi kwa magrupu wakaji advertise, wewe watoka wamtafuta shehe, mwambia tu bwana, mimi nina taabu, siku silali, feni yangu imeharibika. Mwisho waibeba ile feni wampelekea kutengenezea. Tadharau, lakini kazi za mkono. Na hii ni risala. Wewe kama kijana level 2, kuna vijana level 1 na kuna vijana level 2. Wewe kama kijana level 2 umejifundisha kazi fulani, mshike mkono kijana level 1 umpromote. Ukisikia mimi nimeitwa feni imeharibika narekebisha hivi, na wewe angalia upate ujuzi. Ukisikia mimi nimeitwa pahali kumeharibika nafanya hivi, na wewe angalia upate ujuzi. Tuinuane katika mujtamaa kwa masala mbalimbali. Kuna najjar, kuna masala ya useremala. Leo hakuna vitu ambavyo kwamba ni ghali kama fanicha. Na ukitaka kujua fanicha ghali, wewe panga kuoa tu, kisha mnunulie mke wako seti, inasibiane ile michongo, inasibiane mchongo wa dressing, mchongo wa kabati, sijui mchongo wa mlango, mchongo wa mambo tungu mzima, uangalie yule seremala atakapokupiga bei yake. Tumezidharau, ni kazi za mkono. Kuna mechanic hatuna, tuziangalia tu. Mimi napenda kutolea mfano ambao kwamba ni waki. Hii kazi za mkono ziko Shela, kuna Mtendeni pale watu wafundishwa kazi za useremala, kuna kwa Nakshi pale watu wafundishwa kazi za useremala, lakini la kusikitisha wanaofanya kazi pale si watu katika jamii yetu. Tutatoka tokomeani maskini aja kutafuta riziki ndani ya jamii yako, kisha yeye walalamika kuwa hakuna kazi. Masala si hakuna kazi, wachekua kazi. Sabak, kuna masala ya plumbing, zikiharibika tu mifereji, maji hazipandi kwa tank, system ya msikiti umejengwa, ni nyumba ni wapi, lazima itengenezewe. Nenda kajifundishe ufix mambo, hulali njaa kila siku kwatokea shida, wewe utakuwa wapokea simu tu, bora uwe na kuwa uwe na amana. Vile vile kuna takniyul hawatif, kuna fundi wa simu. Mimi sidhani kama hao mafundi wa simu hutembea majumbani, jamaa, kuna mtu simu yake imeharibika akanipa. Mtu uketi tu pahali fulani, ukatoka wewe ukamtafuta ukampelekea simu yako, hii simu yangu siku hizi anza kwa sijui screen imeharibika, sijui kuna RAM, kuna nini ndani, wataka kufiksiwa. Zote ni kazi za mkono na watu wapata riziki zao za halali. Na siku zote unapofanya kazi kuna hadhi fulani waipata katika jamii. Mtu hawezi kukuchezea. Kama tulivyotangulizana nyuma, katika huu ulimwengu ukiishi bila ya malengo utatumiwa na watu kutimiza malengo yao, lakini kama ni mtu uko busy na masala yako, lazima watu watakuheshimu, lazima watu watakupigia mifano. Na hawa watu watakapodumu katika haya masala, Mola Subhanahu wa Ta'ala huwafungulia milango ya kheri. Kuwe na kuwa, kuwe na amana, kuwe na itikani ndani yake. Tukitolea mifano ya kisasa, kuna maharatul haditha, kuna skills za kisasa.
Mtu aweza kujifundisha ikawa ni sababu yake ya kupata riziki. Kuna albarmaja, masala ya programming, wanaoenda mashule wafundishwa kompyuta, wanafika ma university, mwenye kufanya courses za computer science anafanya programming. Hii waitia lugha fulani katika kompyuta, kisha ile kompyuta ya kufanyia kazi fulani. Wewe umeketi tu hapo. Kuna masala ya atasmim, kuna masala ya designing na upambaji. Wewe angalia mawalid yanapoanza, watu wanapotafutwa kupamba pamba maulidi, na ni mtu apata pesa zake za kisawasawa. Wewe angalia maharusi yanapofanywa, mtu anapokodisha holi lazima amtafute mpambaji ampambie. Na hii kazi ya designing iko kimfumo mbalimbali. Hata mtu aweza akaitwa akalipwa kama amespecialize kwa hii kazi ya designing. Hapa kuna rumu igeuze iwe ofisi, aweza kupambia rumu ikawa ofisi. Mimi nina kijirumu fulani nataka unitengenezee reception, aweza akakurekebishia ile designing ya ndani akakutengenezea reception. Masala tasmim. Na kazi kama hii ikizungumziwa, vijana wengi wapenda kujitoa kwa sababu waona upambaji sana umehusishwa na wanawake, ama wanaume wengi wanaofanya kazi za upambaji kidogo kuna pahali kumeenda kombo. Upambaji haumfanyi mtu kwenda kombo. Wewe kama mwanaume ukienda kombo, kuna kasoro zako zimekupeleka ukienda kombo. Upambaji hii ni course maalum, watu waende ma university na wafundishwe, wanaume wa kisawa sawa wafanye kazi kama hizi. Wewe mwenyewe ukijipeleka kombo ndio utaona umeelekea kule kombo, lakini ukifanya kazi yako kama rijal rijal utapata riziki yako na utakuwa ni mfano wa kupigiliwa. Kuna atijaratu elektronia, kuna online marketing. Sisi twaziona leo watu wapenda sana kununua vitu online. Mtu atanunua kitu kwa Kilimall ama waoda kwa Jumia, waoda kwa Alibaba, sijui kwa AliExpress. Mweza kutengeneza mtangani baba, watu kawaoda tu vitu online, bora muwe na capital na makubaliano ya kikazi kama hili. Kuna ataswiqu rakmi, kuna kufanya advertisement ya biashara yako. Wallahi alazim, ule mfano tuliotolea juzi, na kuna mifano mingi wakii ndani ya mitaa yetu. Kuna watu wazungusha jiki na sabuni, tena wapiga mayowe shehe, wala hawajali, jiki na sabuni, wa advertise biashara yao. Ndani ya msimu wa Ramadhani watu wazungusha kaimati, wazungusha jelebi, wazungusha chakula, wazungusha katlesi. Mwisho twashindwa na wamama wanaozungusha machungwa na mandizi na maotameli. Sisi tunaona ni kazi ndogo, lakini wa advertise ile biashara yako bila ya kujali. Na msimu ambao kwamba vijana wengi wapenda kujihusisha sana na biashara za chakula ni mwezi wa Ramadhani. Wewe nenda town center pale uangalie vijana hata hawajali, na hapa tuwapatia pongezi, na hiyo ndio yatakikana, si Ramadhani tu, hata baada ya Ramadhani ile kapu ya mamako ya sambusa zungusha ukauza, utapata riziki yako. Vile vile haya ni mifano mingine ya hali ya juu, lakini kama haya ya chini twayaweza, haya hali ya juu pia utaweza kuyafanya. Siku zote katika maisha yako kama kijana, usiruke stage katika circle ya maisha yako. Na hii tuliwahi kusema hapa, wewe kama kijana usiruke stage katika circle ya maisha yako. Sasa ni wakati wa kucheza, cheza. Sasa ni wakati wa kazi, fanya kazi. Sasa ni wakati wa elimu, tafuta elimu. Sasa ni wakati wa ndoa, oa, ili usiingie katika abnormality. Kuna vijana mashallah, Mwenyezi Mungu awapatia taufiki, wakasoma madrasa, wakasoma mashule, wakamaliza huku primary, wakaenda Maseko. Wakifika Maseko wakajua kwa mimi passion yangu iko pahali fulani, mwisho wakaenda university wakafanya courses fulani. Kwani wangapi wana madigrii yao ya medicine wakawa madaktari? Wangapi wana madigrii yao ya education wakawa walimu? Wangapi wana madigrii yao ya engineering wakawa mainjinia? Twaweza, bora tutake na bora tupate muongozo khalis. Wajua vijana wengi hawaendelei na course wanayoitaka ama hawaendelei na masomo kwa sababu hawana muongozo katika jamii ama muongozo katika nyumba. Pengine wamuuliza, wewe bro, wewe ushamaliza form 4 sasa wataka kufanya nini? Akwambia mimi mpaka sasa Sijaamua nataka kufanya nini. Yeye ni kama zile fees zote ulizozilipa hizo, ye haoni future yote, masala yasharibika. Pale ndo hamasa yatakayanze, umtolee fikra mtu kama yule, kwa sababu aghlabia huu ulimwengu wetu unaoenda ni ulimwengu wa kimakaratasi. Huu ulimwengu wetu tunaoenda na tunaoishi ni ulimwengu wa kimakaratasi. Watu waajiriwa kulingana na karatasi yako na level yako iliyofika. Kwa hivyo hii ni mifano mingi. Vijana wengi katika jamii wao wajituma kwa kuwajibika, lakini vile vile tuna wenye kuwajibika na kuna wasiowajibika. Twapenda sana kupoteza wakati mamikahawani, mabarazani, maskani, kutumia simu, kisha twalalamika kuwa riski ni tabu, kuwa riski zina dhiki, na hakuna wanajamii kama wanaoharibu vijana sana kama wamama. Hakuna wanajamii wanaoharibu vijana sana kama wamama katika masala ya kutendekeza. Utamwona kijana liko 23, liko 18, kijana alishafika 25, hana kazi, hana bazi, hana mbele, hana nyuma. Kisha akiingia nyumbani amuinulia sauti mamake, ma wali wangu wapi? Na mama utamwona amehafisha sauti yake, ameweka chini, heshimu, yani kama yamfanya bosi wake. Na hii ni dalili ya kiyama. Tumeambiwa antalida al-amatu rabbataha, ni kijakazi amzae bosi wake. Yani wewe mzazi ushakuwa kijakazi kwa mtoto wako, bali akifanya uhalifu watoka ukamkomboe. Mtoto wako hana kazi ya kwenda kujepa, anshikwa ntiwa ndani, watoka wenda kumkomboa, anshika vipanga, hali za sikitisha. Angalia katika mitandao, nadhani ni jana, sijui ni juzi, ni leo, jamaa pigwa panga katika mguu akatwa huku chini. Na si harakati za wazee, hizi ni harakati za vijana, kwa sababu hii dori tunavyoipeleka sivyo. Lazima turekebishe, lazima tujitambue. Nikimalizia, kuna falsafa imejazwa katika vichwa vya vijana wengi kuwa kuna masala ya majaliwa, yani kama huwa mkuwa mwizi majaliwa, huwa mkuwa khanithi majaliwa, huwa mkuwa mvutaji bangi majaliwa, huyu mkuwa ustadhi majaliwa. Hii kanuni ya majaliwa hakuna, wa innama hiya qarar, ni approval yako wewe mwenyewe, kwa sababu siku zote Mwenyezi Mungu hakupi ulitakalo, hukupa unalolifanyia kazi. Mungu hakupi ulitakalo, Mungu siku zote iwakupa unalolifanyia kazi. Ukifanyia kazi uharibifu, mwisho utakuja kuwa pro katika uharibifu. Ukifanya kazi katika usuluhifu, mwisho utakuja kuwa pro katika usuluhifu. Mwenyezi Mungu akupatia kwa lile matlaba yako na kuweka nafasi yako na ijtihadi yako. Kwa hivyo, Allah Allah, vijana wenzangu, tujitambue, tuangalie passion zetu, tuweke juhudi zetu katika mambo ya manufaa katika jamii, ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala ataturuzuku na atatubariki katika mambo yetu. Kwa haya machache, tumomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una.